Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimeanza rasmi mazoezi yake ya kwanza ya kujiweka fiti kiafya na kimwili kuelekea mchezo wao dhidi ya wenyeji wao pale nchini Angola. Nazungumzia Bravo, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili. Klabu ya Simba Sport Club imefika rasmi nchini Angola hapo jana na leo hii wameanza rasmi mazoezi ya kwanza chini ya kocha Davis kuelekea katika mchezo huo kuhakikisha kikosi chake kinaimarika na kufanya mazoezi ambayo wataanza kuvizoea viwanja ambavyo vinalingana na uwanja ambao watatumia kukipiga dhidi ya wenyeji wao Bravo, ikiwemo kuzoea hali halisi ya mazingira pamoja na hali ya hewa ya hapo nchini Angola. Klabu ya Simba Sport Club ina mchezo mgumu kwelikweli kuhakikisha inapata matokeo mazuri, aidha kupata sare au kupata ushindi, kuhakikisha inajiwekea mazingira mazuri ya kusonga mbele katika hatua inayofuata, hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba Sport Club wakipoteza mchezo huu inawalazimu mchezo ujao kushinda kivyovyote vile, na matokeo yatakuwa ni magumu kwelikweli, maana Bravo mwenyewe atahitaji kushinda mchezo wa mwisho. Ni mtazamo wako kuhusiana na taarifa hii nzito kwelikweli kuelekea mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya mwenyeji wake Bravo pale nchini Angola. Niandikia maoni sema section, kisha subscribe taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see you next time.